Njoo sasa.
Njoo, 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 njoo.
Njoo.
Nisikie sasa.
Sogea huku hivi kama mkubwa.
Umesikia? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Pombe niache.
Geuka hivi kidogo.
Umesikia?
Pombe sio nzuri. Asubuhi kufanya kazi.
Sogea hapa hivi.
Umesikia? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Sogea hivi bwana.
Nataka usikilize kwanza.
Msikilize kaka.
Tuliza akili. Yaani tuliza akili, tuliza wenge, nisikilize.
Ni sasa.
Mimi hapa ni nani? Sikakako? Sikakako?
Ni sasa mkubali kabisa.
Mimi siwezi kukupeleka sehemu ambayo haifai. Mimi Mwana Solo, wewe unavyokuwa unaishi maisha mazuri au unakaa sehemu ambayo hata nikipiga simu na shida kuongea na Salome na kupata, mimi ndo furaha yangu.
Mangapi unanisaidia hapa? Juzi 10,000 hujatoa pale mtoto babake nani na Solo hujatoa shilingi 10,000.
Sawa, ndio maana nisikilize. Mimi ninapokuona wewe napiga simu na kupata, mimi nakupata furaha. Sawa? Ninapoona kwamba wewe unaishi maisha mazuri, mimi unanipa furaha, sawa?
Hata mimi pia.
Sasa mimi ninachotaka nikwambie, mimi hapa hakuna mtu mwingine. Sasa hivi ukiumwa, njoo kwa Rascol.
Ah, Hata juzi nimepigia simu kasema uko Moshi.
Sawa? Una shida ya kitu, njoo kwa Rascol.
Mko Arusha, sawa sawa.
Na hata ukitaka kuongea na mimi, mpigie Rascol, mwambie bwana, nataka niongee na brother.
Haina noma.
Au nataka niongee na mdogo wangu.
Sawa sawa.
Sawa?
Au mimi nitamwambia naongea kakaangu.
Atanipigia mimi Mimi si kaka yako.
Sasa.
Sawa.
Watu wewe.
Teteme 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 teteme.
Teteme, teteme. Bwana Salome huwa anafurahi na leo amekutana na ndugu yake.
Njoo, njoo.
Unaenda wapi? Salome ukogo mbele ya muda siku zote.
Yeah.
Salome una cha kuambia labda mashabiki au wasalimie?
Mashabiki sisi tunashukuru Mungu kwa nyumba haijauzwa wala nini. Tuko wenyewe pale ndani.
Hapo kuna issue ya nyumba unapenda kuizungumzia. Nyumba gani hiyo?
Si pale tujauza, huyu alikuwa anaumwa. Si unakumbuka?
Hivi unakumbuka kwenye ngoja.
Sasa wale wengine akasema bora afe, bora afe. Ni vizuri utambue ndugu yako afe.
Sio vizuri. Sio vizuri.
Kusikia hata nakupenda sana.
Wewe si unanipenda? Unanipenda? Sasa mimi leo nataka nikuozeshe kwa Rascol, sawa? Kuanzia sasa.
Nakupenda pale nyumbani watoto wako sio kukaa. Wewe jua maisha yako yani.
Watoto wasija kukaa. Sijali. Sasa sikia.
Yeye mtoto wako chale mimi ananiumiza roho sana. Kitu kina macha mimi hawezi kunitukana mimi hata siku moja.
Chala alikutukana?
Hata sikiliza sasa Salome. Sikiliza. Sogea hivi jamaa. Sasa Salome kamkubwa ameshabariki. Kwa hiyo sasa hivi rafiki yako mwingine sasa wa ukweli ni mimi Rascol. Je, wewe mwenyewe kwa upande wako umekubaliana na bro maneno yake aliyosema?
Ndugu yangu sikasha kubali, ndugu yangu shafunga ndoa tayari kisheria, uone msalaba ule pale. Huyu ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Wewe ni Muislamu?
Mimi Muislamu. Kwa hiyo mimi nitabadilisha dini ili nikuoe.
Sasa
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mchumba wako nani?
Rascol.
Sasa.
Sawa, kingine ninachotaka kukiongea. Asije akaja mtu akakwambia, oh, sijui mimi nimeongea na ndugu yako, akamwambia kule unapoenda kwa Rascol usiende, sijui kuna nini na nini.
Umbea. Mimi si bwana ndo wewe.
Yani hicho kitu achana nacho, sawa?
Hata kama sasa ndani.
Wewe una akili timamu. Nadhani tunaelewana.
Sasa kama nikigoma ile itakuwaje sasa?
Ndio maana nakwambia hivi, huyu ndo anakusaidia kila kitu, si ndio?
Sasa.
Si ndio kila kitu anakusaidia, chakula anakusaidia, kila kitu anakusaidia, si ndio?
Sasa.
Mimi nawabariki, mfanye kazi. Sasa hivi huwezi kuona kwamba thamani yako iko wapi. Ila Mungu akijalia baadaye mkishafanikiwa, mkifanya kazi vizuri, sawa, baadaye ndo mtaona mafanikio.
Hii tima.
Na mimi hapa nisikufiche, mimi napambana wewe ukae sawa. Sawa? Yaani mimi uwezo tu.
Umekuja lini kwani?
Umesikia? Yaani mimi ni uwezo ambao tulia kwanza.
Hivi ni kweli mwembe umekatwa na nani kwa nyumbani? Nataka niende kapige vugo hata sasa hivi. Yaani nampata na
Mwembe yako ipo, sawa?
Bwana kuna kesi ya mwembe. Salome huwa anapenda kuizungumzia. Huu mwembe itakuwa kaupanda yeye bila shaka.
sio mwembe wa mama, sio wa bibi yake.
Ngoja nikuhadisie story.
Umeona?
Hiyo story ya mwembe bwana. Huyu ndo maana nikwambia huyu ni kama pacha yangu. Yaani pale nyumbani kulikuwa kuna mwembe fulani hivi. Huo mwembe ulikuwa una matawi mengi. Sasa
Sogea hivi. Sogea hivi Salome.
ule mwembe bwana, siku moja kuna mtu alikuja. Mimi niko nyumbani kule, akasema bwana, nahitaji nikate matawi kama matatu hivi ili nikachomee nini tanuri langu la tofali.
Ndio. Hale hiyo.
Umeona? Huko hale huko. Nikamwambia basi haina shida, kata. Yule bwana alitoa shilingi 6,000. Alikata matawi hayo matatu. Baadaye kuna wadogo zangu hao ambao wa mwisho walikuja wakasemaje, sisi hii hela mwembe umekata na sisi tugee hela. Sasa huyu akawaambiaje, kipindi hivi hivi iko hivi, akamwambia hiyo shilingi 6,000 mnaotaka nyie mpewe. Wakati huyu hapa anakaa nyumbani, kila kitu hapa za nyumbani hapa anasimamia yeye, mnampa hela ya ulinzi wa kukaa hapa? Akasema hapana, hatumpe hela ya ulinzi. Akasema sasa kama mumpe hela ya ulinzi, huo mwembe yeye hata akifanya nini, akiukata, akiuza, hiyo ni halali yake yeye, akimuhusu kitu chochote, yani hamna mtu yote naye ambaye anamuhusu. Basi Sasa ukatokea ka ugomvi pale kidogo, kelele kelele, basi huyu alikuwa amesimama upande wangu mimi. Akasema bwana, huu mwembe ni wa kwako na mtu yote asije akaukata huu mwembe zaidi yako wewe. Na ndio maana ukiongea naye swala hili la mwembe analikumbuka sana.
Unakuzungumzia kuhusu mwembe?
Hakuna tena. Ah, hilo imeshaisha hiyo.
Kamaliza.
Nina noma hiyo.
Mwanasheria kamaliza.
Sasa.
Bwana, tumezungumza mengi kuhusu Salome na kaka yake hapa. Kwa tunatamani kuona kwamba mnaendelea kutusupport. Sisi tunachokihitaji kwenu mashabiki ni kutia nguvu ya kutusupport na kuhakikisha kwamba nimekabidhiwa, lakini mimi sasa nawakabidhi nyie mashabiki, kwa sababu mpaka dakika hii nikisema tu Salome anahitaji 2000, anahitaji 5000, Salome anahitaji kitu fulani, mnamaliza mashabiki. Kwa hiyo ndugu watatu mwingine sasa hivi ni nyie mashabiki. Wa kwanza kaka yake, wa pili mimi, wa tatu ni wewe shabiki. Mpende Salome kama tunavyompenda sisi. Nikukumbushe tu kwamba maisha ni mafupi, hatuna namna, hatuna jinsi, inabidi tu tupendane katika matatizo na raha. Sasa hivi dada yetu sisi hatuchekeshi kwa upande mwingine. Tukimuona hasa kaka yake huwa anaumia sana. Niliongea naye nyuma ya kamera akasema nimefurahi sana Rasco kuwa na huyu dada kwa sababu nina imani sasa napata angalau kaafueni kakupumzika, kwa sababu amekutwa na majanga mengi huyu. Alikuja kunigusia swala la transformer aliungua. Ilikuwaje ile?
Da, alo, yani siku hiyo bana nilikuwa niko nyumbani. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilikuwa zangu nyumbani nimetulia, nikapigiwa simu. Bwana hem njoo huku Korogwe bana, kuna tatizo limetokea, ndugu yako kapigwa na shoti ya transformer, alienda kanyaga pale, alikuwa anakota makopo hapa benki hapa. Kufika pale akasa kuna nyaya ambazo zilikuwa ziko chini, alikuwa hajaziona, afu alikuwa yuko peku. Akakanyaga zile nyaya basi akarushwa.
Sogeza.
Baada ya kurushwa, sasa mimi nimetoka nyumbani haraka haraka nikaenda kufika pale alipokuwa anakaa, nikamwambia bwana huyu mtu yuko hospitali. Basi nikafika mpaka hospitali, kufika da, nilivyomwangalia ndugu yangu alo. Ufupi siku hiyo nililia sana, nilihisi kama nimempoteza ndugu yangu kwa sababu na hata zile gharama ambazo zilikuwa zinatakiwa pale, niliamini kwamba nimempoteza kutokana na gharama ambazo zilikuwa zinatakiwa pale. Ila nashukuru Mungu ni mkubwa. Kuna baadhi ya watu walinisaidia na ndugu tuliminyana mpaka tukaja tukamsaidia akapona. Yaani huu kuanzia kwenye mguu huu upande wote huu wa ubavu huu wote ulikuwa umeungua, tuseme kifupi ulikuwa umeoza. Alikuwa akihema hivi utumbo unauona kabisa hivi. Utumbo unauona hivi. Yaani utumbo unauona hivi. Basi kuna nashukuru kuna dokta mmoja nahisi ni mkubwa pale. Yule dokta alikuwa na ukaribu na Salome, ndio dokta mkubwa hapo Magunga. Alikuwa na ukaribu na Salome na namuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumsaidia kwa sababu ni mtu ambaye alitupiga kampani kubwa sana. Kunafikia mahali kunatakiwa dawa za shilingi 30,000, 50,000, mimi sina kitu. Kwa sababu faza mimi siwezi kuficha, mimi ndugu zangu wameolewa. Unajua mtu anaolewa ni ngumu sana kumpa mwanaume majukumu ya
Ndo ana watoto mpya ya ndugu zake. Sahihi.
ina maana atakapokuwa kila kitu kaka yupo sawa. Mimi ndo kaka na dada zangu na wadogo zangu, lakini kuna majukumu mengine yanafikia mahali huwezi kumwambia kaka bwana hebu mwambie bwana wako hichi kitu ni lazima, ni kile anajitolea yeye mwenyewe.
Sahihi.
Lakini nashukuru ndugu zangu tulipambana na yule daktari alitusaidia. Kuna baadhi ya dawa alikuwa anajitolea tu kwa ajili ya kumsaidia huyu hapa, na mkuu wa wilaya yule wa zamani ambaye alikuwepo hapa, sio kwetu nani, Gondo si Gondo si nani yule.
Nani huyu?
Yule mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa nani?
Huyu nani huyu? Huyu Msogambwe, Gambwe.
Gambo, ya Gambo, Mshogambo.
Sasa unamhitaji Salome chizi sasa.
Mshogambo yule ndo alikuwa, yani Salome na yule walikuwa wako hivi. Hivi hivi alivyokuwepo alikuwa yani wako hivi. Mshogambo yule alitoka siku moja, nakumbuka ilikuwa mimi niko pale nimelala pale. Alitoka usiku. Alikuja mpaka pale, alikuwa na mtindo wa kuja usiku kukagua pale hospitali. Kuja pale basi akaingia mpaka pale, akakagua, akamwangalia Salome ndo huyo eh. Basi akasema basi haina shida nyie. Chochote kile hapa mwacheni ahudumiwe, chochote kitakachohitajika mimi nitalipa. Nikamwambia basi haina shida. Na ndio ilikuwa kampani kubwa. Basi akafungwa mapiopio nini mpaka vidonda vikaanza kukauka, ndo tukamchukua tukamrudisha nyumbani. Basi tukawa tunamfanyia fanyia usafi mpaka Mungu akamsaidia akapona. Na ndio maana saa nyingine unaweza kumkuta akalalamika ubavu na muuma, ni kutokana na ule moto, kipindi cha mawingu hichi inakuwa anaumia umia kidogo. Umeona? Na isitoshe hiyo ikaja ikatokea ajali nyingine.
Ana majanga sana Salome.
Alikuwa kudai.
Salome, Mungu akusimamie bwana.
Yaani ndio maana nikakwambia ndugu yangu, wewe nahisi utakuwa kama ni Mungu wa pili kwa Salome, kwa sababu yaani nahisi kwa hapa Korogwe wewe ndio utakuwa msaada wa Salome, kwa sababu utakuwa unamwangalia muda wote na lolote litakalotokea kwa haraka Na hisi wewe ndio utakuwa uko karibu. Mimi sitaki kuaminisha watu kwamba mtu msikize mtu anaongea hichi, anaongea hichi, achana nacho. Mimi ndo kaka wa Salome. Kauli ya mwisho nimetoa mimi, na mimi kauli ya Salome ya mwisho kutoka kwa Salome naitoa nasikia kutoka kwako. Aligongwa na gari pale, huu mguu mpaka sasa hivi unavyoona akitembea mguu umepinda huo.
Tunamuona. Bwana, mambo ni mengi sana lakini kutokana na hali ya mvua sisi ngoja tuishie hapa. Nikushukuru sana kwa muda wako wa kutazama mwanzo mwisho. Niite Rasco, mwite nani?
Rasco.
Wewe unaitwa nani?
Salome Charles.
Salome Charles. Baba.
Mimi naitwa Morris Charles.
Charles.
Bwana, tunakushukuru sana ndugu yangu kwa kampani Salome. Kuanzia leo nipo naye official. Sema teteme. Thank you for your time.